Gabi. Oh, Gabi. Umeipenda? Umeipenda?
Picha nzuri. Picha nzuri, lakini imenishinda nguvu. Lakini imenishinda nguvu kutokana na mmiliki mwenyewe kuliko hata picha yenyewe.
Kutokana na mmiliki mwenyewe kuliko hata picha yenyewe.
What? What?
Nimependa namna ulivyotabasamu. Nimependa namna ulivyotabasamu. Lakini napenda zaidi unavyofanya watu wajihisi salama. Lakini napenda zaidi unavyofanya watu wajihisi salama pindi unapokuwa karibu.
Pindi unapokuwa karibu.
Kendi. Kendi. Nakupenda sio kwa sababu ya sura yako. Nakupenda sio kwa sababu ya sura yako, bali kwa jinsi ulivyonionyesha heshima bila hata wewe, bali kwa jinsi ulivyonionyesha heshima bila hata wewe mwenyewe kujua.
Gabi. Gabi. We ni mtu mzuri sana. We ni mtu mzuri sana. Na heshima ulionipatia ya kuniambia ukweli wako. Na heshima ulionipatia ya kuniambia ukweli wako nitaithamini.
Wote.
Nitaithamini.
Hisia ziombe ruksa ya kutokea. Hisia ziombe ruksa ya kutokea, na nitaheshimu muda wako kama nitakavyokuwa naheshimu. Nitaheshimu muda wako kama nitakavyokuwa naheshimu moyo wako.
Mapenzi ya kweli hayakimbii. Mapenzi ya kweli hayakimbii.
Gabi. Gabi.
Moyo wangu si kitu cha kuchukuliwa kwa wepesi.
Moyo wangu bustani.
Si kitu cha kuchukuliwa kwa wepesi. Ni bustani.
Na ukitaka kuingia katika bustani hii, na ukitaka kuingia katika bustani hii,
Lazima ujifunze kuitunza. Lazima ujifunze kuitunza.
Niko tayari kujifunza. Niko tayari kujifunza hata kama itachukua makarne yote haya. Hata kama itachukua makarne yote haya.
Kwanza ujifunze kutumia mvinyo wangu.
Kwanza, bila kulalamika.
Ujifunze kutumia mvinyo wangu. Bila kulalamika. Na asante kwa kuja kwa heshima. Na asante kwa kuja kwa heshima. Cheers. Cheers.
Hata kama chungu. Hata kama chungu. Nitasema sababu tu imetoka katika mikono yako. Kwa sababu tu imetoka katika mikono yako.
Karibu. Karibu.
Najisikia huru. Najisikia huru. Asante kwa kuja kwa heshima. Asante kwa kuja kwa heshima.
Asante kwa kunikaribisha bila hata kuniumiza. Asante kwa kunikaribisha bila hata kuniumiza.
Nilipofika mtaa wa vumbi na taa hafifu, Niliona tabasamu lakini mgeni uswahilini, ninapambana na mikasa ya maisha, mapenzi, visasi na ndoto zilizovunjika, vyote vinacheza ndani ya mtaa huu. Mgeni uswahilini, ninajifunza kuweka siri moyoni, kwa sababu maisha hapa ni hatari kuliko nilivyodhani, lakini bado ninaishi kutafuta kesho yangu.
Chuchu, Chuchu, uko sawa?
Ndiyo, lakini kuna mtu anataka nifikirie kuwa siko sawa.
Nimesikia mngurumo wa injini hapa nje ya gari, umesimama muda mrefu.
Umesikia pia?
Nimesikia pia. Hii haihusiani tu na Madam B au Kamuzu, sio?
Hapana, hii ni kubwa kuliko wao.
What is this?
Sasa nimejua.
Unajua nini?
Chapati.
Usema tunatamani ule zangu kama baada ya kumaliza za kwenu.
Kaka, sasa mimi nile liwe. Kwanza mimi sio mpenzi wa chapati.
Subiri Chuchu atakuja na pizza.
Namsubiri.
Hivyo wewe shida na mipaka. Wanaume wote hapa mtaani hujaona kama uguse kichwa changu.
Bwana nipishe kwanza. Mwenyewe nishachanganyikiwa muda mrefu na unakuja kunichanganya hapa. Mwanaume chako. Nisikilize nikwambie Mwantumu. Mwanaume sio kiwanja kupima mpaka kwa fito. Wewe vipi bwana?
Usinunue basi kwenye sumu.
Kwanza niulize. Anamuuliza nani hasa au kuna kivuli kana kujibu?
We koma wewe. Koma.
Hehehe, mbona kipenga? Hii ndo mgeni uswahilini. Wewe unajivunia, wenzako wanamchukua. Kiulaini. Huyo ndo Tatu, mwembamba wa reli. Bwana wako akigusa atoki. Hey!
Naongea na huyu kahaba mchafu asije kuoga jajaba likamtoka.
Mimi eh? Na wewe tulia kwanza. Mgeni wangu huyu. Ngoja nisimame kwanza tulingane kimo. Hapa sasa tumelingana kimo, tuweze tukazungumza mimi na tunatizamana uso kwa uso. Umesema bwana wako eh? Nisikilize nikwambie wewe Mwantumu. Kama bwana wako alivuka nyumba zote hizo akazunguka mpaka kwenye hii nyumba, basi kuna kitu alikosa kwako sio bure. Wewe vipi?
Una maana gani?
Unataka ujue mwanangu ni ipi? Mwanangu ni hii hapa. Ni ipi? Kitanda ni rua. Na si kila mwanamke anaweza akaizungumza wewe. Wengine wanalala tu.
Kwa hiyo unafurahia unavunja ndoa yangu.
Sifurahii, ile furahia kila ambacho mimi nimepewa. Kwani vipi usimdanganye?
Mimi nakusikiza una kitu gani cha ajabu wewe?
Wewe ungekuja kwa nguvu singekuja hivyo. Muone. Mshike hivyo hivyo. Muone vile vile. Na mkae hivyo, mshike. Nini mshike huyo, mshike. Nini wewe? Mshike hivyo hivyo. Wewe nini mshike huyo, nimekwambia mshikilie. Subiri sasa. Wewe si unalo? Wewe si unacho? Ngoja uone mwanako ambaye ameshindwa kwako. Nini wewe vipi? Nitikise. Hichi hapa. Wewe unacho chini. Naona cha nini unashinda, naona kugombana unashinda. Yaani fala mwenyewe. Na nyie watoto mama zetu watakuja kunigombanisha bure. Toka bwana nena. Na wewe kama ulikuwa huwezi kugombana usingekuja, muangalie vile. Silo. Mshikie alafu muonyeshe. Wewe unalo cheki vile fupi nyoko.
Humu ndani ya kupoi mapenzi yamekuwa kama mchezo wa hadhara.
Ah. We chula. Kumbe bado unapita pita mitaa hii au vipi?
Njia si yako na kivuli chako wala si hakinitishi.
Ah, ndo unavyosema au vipi? Sikia nikwambie. Umtaa una kumbukumbu kubwa sana na mimi. Sikia nikwambie. Usijitoe akili afu usijifanye unione. Umtaa unauona, umtaa wote unauona wewe. Hauwezi kusahau matukio yangu. Alafu mimi mwenyewe unavyoniona sio mtu wa kusahaulika kirahisi. Jizime data safu uone.
Kumbukumbu zako si heshima, ni doa.
Ni doa, si ndio? Sawa. Endelea kupita pita tu hivyo hivyo. Lakini kumbuka kwamba mtaa huu hauwezi ukafumba macho hata mara moja.
Hivi wewe una tofauti gani na Mwajuma huko kichwani?
Unasemaje wewe? Mimi Mwajuma au vipi?
Ndio.
Unanikazia au sio? Unajichukulia wewe mwamba au vipi? Sikia nikwambie wewe demu, tena unisikilize kwa makini. Acha kuvuka mipaka yako. Acha kuvuka nini? Acha kuvuka mipaka yako. Nguruwe mweusi wewe, kenge wa kijani. Na ukitoka hapa sasa, kamwambie madamu wako kwamba Kamuzu Ubanda nimekukanda. Nini?
Waliniita Tatu, lakini hawakujua simulizi yangu, nyota iliyoanguka kabla ya kuangaza anga. Nilipenda kwa moyo usio na kinga, lakini waliniacha na majivu ya ahadi zao. Nilijenga ndoto kwa mikono ya waaminifu, wao wakazivunja kama kioo cha asubuhi. Na kila niliyemwamini alinifundisha kitu kimoja, kwamba upendo unaweza kuwa jeraha lisilo na dawa.
Mbona sioni? Sioni.
Mama la usafi.
Unatoka
Eh, natoka.
wapi?
Yaani nimekuwa kama mtoto sasa, nianze kukwambia naenda wapi.
Ah, whatever. By the way, unaweza ukaenda ukarudi. That is not my business. Nataka nikuulize kitu Chuchu kabla hujaondoka. Jana usiku kuna gari ilikuwa imesimama nje kwa muda mrefu sana.
Umeanza tena. Tatu, barabara ni ya kila anayejua kusimama.
Sijakataa kwamba barabara ni ya kila mtu anayesimama, lakini gari lile basi lilichoonyesha kwamba dalili zake ni kwamba ilikuwa ni gari ambayo ilikuwa haijapotea njia. Ila ilikuwa ni gari ambayo ilikuwa ikisubiri kitu.
Wengine husubiri kwa sababu hawajui kugonga milango.
Na wanaogopa kufunguliwa.
Sio kila anayesimama nje anaruhusiwa kuingia. Wengine ni watazamaji tu.
Ni nani huyo?
Unataka kujua tena?
Yeah, I wanna know about him. Maybe he was someone special.
Okay. Kuna watu wanapenda kutoka mbali na umbali wao huwafanya wasijulikane.
Just a word. Hivi Chuchu, unadhani kwamba huyo secretary admirer wako anataka nini? Just talk to me direct kwamba Tatu, yule mtu anataka kitu fulani kwangu, mimi nitapokea kama ilivyo kwamba alikuwa anataka nini.
Oh, sorry. Sio kila mtu kuna kitu anachokitaka. Wengine wanataka tu kujua. Je, watakipata?
Lakini wewe unataka kupatikana.
Mtu anayejua thamani yake hajiweki dirishani. Anawekwa anapostahili.
Chuchu, unataka kucheza mchezo gani?
Tatu, mchezo hauanzishwi na wachezaji, unaanzishwa na wanaovutiwa. Sasa fagia baadaye. Tatu, nilitaka kusahau kitu.
Yeah.
Sio kila anayesimama usiku Ana moyo wa kuhimili mchana. Bye.
Say hi to them.
Samahani. Samahani. Kuna watu hutembea na kuna watu huandika historia kwa mwendo wao.
Historia ni nzito. Mimi waga nabeba hewa tu.
Hewa inayopuliza mwelekeo wa wengine. Sikutaki kama mpenzi. Ningeheshimu kukujua kama rafiki.
Urafiki ni mti. Hupandwa kwa udongo safi.
Udongo wangu hauna sumu.
Sio kila ardhi inafaa kupandwa kila mbegu. Wakati mwingine umbali ni heshima.
Basi nimekuelewa.
Usichukulie ukimya wangu kama dharau. Nachagua njia zangu kwa tahadhari. Lakini sifa zako zimepokelewa salama.
We nadhani unanijua. Na leo nataka nikupe maua yenye harufu adimu sana. Yaliyochanua bila kupandwa. Amenasa.
Kauli yako ina uzito wa tukio. Niambie. Ni nani wewe anayenusa jina langu kwa umbali kiasi hiko?
Kuna mwanaume anakupenda sana. Anahofia kujitokeza kwa sababu ya heshima yake. Na si kwa hofu yake, bali ni kwa thamani yako.
Niliona ndugu wakigeuka maadui.
Oh, mambo.
Poa.
Nimefurahi sana kukutana na wewe, malkia wa bahati yangu. Unajua nini? Wewe ni mzuri wa macho, wa kunasa bila ulimbo, na mwendo wako ni kama wimbo mzuri unaoweza kusikika, maana hata upepo ukipita unaweza kusimama kusikiliza.
Una maneno mazuri sana.
Asante.
Unajua nini? Uzuri ni kivuli cha macho yanayetazama. Lakini mimi napenda kukaa mbali na macho nisiyoyajua.
Na habari nzuri ambayo nataka kukuambia. Kuna ugeni umejaa uswahilini, na huyo amekuja kwa ajili yako.
Ni? Hebu acha bwana. Iko hivi my dear. Mgeni anayekuja na jina langu mfukoni anapaswa kwanza kujifunza ukimya wangu, kwa sababu sio kila anayevutiwa anapaswa kusogea. Have a good day.
Mimi ni mgeni uswahilini, ninapambana na mikasa ya maisha, mapenzi, visasi na ndoto zilizovunjika, vyote vinacheza ndani.
Siku hizi matukio yananifuata sana, kama kivuli ambacho kinanijua zaidi ya ninavyojijua. Watu wasiojulikana, maneno yenye mafumbo na ukweli usiokuwa na macho.
Na wewe fikra zako zinasemaje? Ni hofu au ni tahadhari?
Natembea umbali mrefu na watu nisiowajua, kwa sababu tabasamu la mgeni huficha dhamira ndefu kuliko hata kivuli chake.
Huyo mgeni si wa kawaida.
Na mapenzi yanayoweza kuwa sumu kimya. Usiku kishuka, sauti hubadilika, kivuli cha mtu kinakuwa adui. Ninatembea taratibu nikijifunza, kwa sababu maisha hapa yana sheria zake. Mimi ni mgeni uswahilini, ninajifunza kuishi na hatari. Visa na mikasa vimenizunguka, lakini bado moyo wangu unasimama. Mgeni uswahilini, mapenzi na visasi vinacheza pamoja. Leo unaweza kuwa rafiki yangu, kesho ukawa adui wa moyo wangu. Niliona mapenzi yakianza kwa tabasamu, lakini yakaisha kwa machozi ya usiku. Niliona ndugu wakigeuka maadui kwa sababu ya pesa na tamaa ya maisha. Kila mtu ana hadithi ya kuumiza, kila moyo na jeraha la zamani, lakini hakuna anayesema wazi, kwa sababu hapa kila mtu anapigania kuishi. Wanasema ukiishi hapa muda mirefu utajifunza kutofautisha tabasamu na hila. Utajua nani anakuita ndugu kwa dhati na nani anakukaribia kwa sababu ya kivuli cha giza. Lakini hata kwenye giza la mtaa huu bado kuna ndoto zinang'aa pole pole, kwa sababu hata kwenye maisha hatari, moyo wa mwanadamu bado unatafuta mwanga. Mimi ni mgeni uswahilini, ninapambana na mikasa ya maisha, mapenzi, visasi na ndoto